Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, tukio lile la kukamatwa kwa mchawi siku ya leo ambalo limeweza kuonekana. Sasa tupo na ndugu wa yule mwanamke ambaye alidaiwa kuwa ni mchawi, amekamatwa juu ya paa la nyumba. Sasa huyu ni ndugu yake, tumekutana naye, naye alifika hapa kuja kumsaidia dada yake kujua atamsaidia vipi. Tutaweza kujua mambo mengi zaidi. Kaka, mambo vipi?
Salama salama kaka.
Kwema.
Nashukuru Mungu.
Habari za mihangaiko?
Kwa kweli nashukuru Mungu, habari zinaenda vizuri, mambo yanaenda kwa kweli.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu mimi naitwa Juma Hamisi. Anatokea Mwananyamala.
Okay.
Ndio.
Sawa. Leo kuna tukio limetokea. Kuna mwanamke ambaye inadaiwa amekamatwa juu ya paa la nyumba na wenyeji wamedai ni mchawi, wamemkamata akiwa juu ya paa la nyumba. Umekuja hapo unadai ni ndugu yako, labda tungetaka kujua ni ndugu yako kivipi?
Kwa kweli huyo ndugu yangu kabisa, ni dada yangu. Japo sio tumbo moja, lakini ni wa baba mkubwa. Kwa kweli hilo tukio nimelisikia, ndio maana hata mwenyewe nimepigiwa simu nimefika hapa. Limenisikitisha kwa upande mwingine. Ya, kwa kweli, lakini japo nilipofika hapa sijamkuta na nimepata taarifa kwamba tayari vyombo vya sheria vimeshamchukua. Kwa hiyo na imani ndo nimefika hapa. Kwa kweli taharuki kubwa hapa, majirani watu kibao nimekutana nao hapa, japo wengine wameondoka. Lakini hili swala pia kwangu kwa kweli limenikalia vibaya sana. Naam.
Sawa. Kuna ukweli wowote kwamba dadako ni mchawi, anajihusisha na imani za kishirikina?
No. Kiukweli siwezi nikaongea uongo kwa mimi ambao namfahamu dada yangu aisee, kwa familia yetu sisi ambao tunajua tulivyo sisi na wazee wetu pia walivyo, kwa kweli sisi waga mambo hayo hayapo. Dada yangu kwa kweli hawezi, yani sijawahi kumuona wala sijawahi kusikia. Familia yetu iko vizuri, haina masuala ya kishirikina shirikina, haina masuala ya kichawi. Kwa kweli ndio maana hata nilivyofika hapa, nilivyotusikia simu kuna mtu hivi hivi na nimefika hapa nimepata hizi taarifa, kwa kweli imenisononesha. Na hata hivyo kwa familia pia tayari imeshaingia doa, yani imekuwa sio vizuri. Haijawahi kutokea. Dadangu kwa kweli sio mchawi.
Sawa. Dadako ni wa mtu wa namna gani, na unahisi ni kwa nini sasa amekutwa juu ya paa la nyumba ya mtu?
Kwa kweli dadangu mimi ninavyomfahamu dadangu ni mtu wa Mungu. Ya, ni mtu wa Mungu kiukweli. Ni mcha Mungu, na lakini kidogo tu dadangu waga na tatizo la kusahau. Waga na tatizo la kupoteza memory fulani muda mwingine, lakini muda mwingine yuko vizuri tu. Ni dada ambayo ni mchapakazi, dada ambao yuko vizuri, anapenda watu, dada ambao anaishi vizuri na familia, dada ambao anajali familia yake pia, dada ambao kwa kweli hata mtaani kwetu hanaga skendo. Ni dada ambayo ni mwanamke ambao ni shupavu kiukweli katika masuala yote ya kifamilia, masuala yote yanayomhusu yeye kiukweli. Sijawahi kumuona na watu, ana makundi, anakuwa na labda, ujue mtu mchawi lazima hata pale nyumbani kuna movement ambayo lazima zionekane kwamba kuna huyu kaja au huyu kaja. Kwa kweli dadangu sio mtu wa kusafiri safiri, japo juzi kati hivi kuna kipindi alitoka kidogo, lakini kwa sababu siwezi nikujua alienda wapi, lakini kwamba alisafiri muda kama tufanye miezi miwili. Yeah, lakini kwamba historia yake ni dada yangu waga hanaga mambo mengi. In short. Yes.
Sawa. Hiyo safari yake ya miezi miwili, alivyorudi alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kiukweli mimi binafsi wakati alivyoondoka mimi nilihisi labda ndo alienda labda kutibiwa, kwa sababu kuna siku za nyuma alikuwa anazungumzia kuhusu hii swala la kupoteza memory. Nikahisi labda alivyoondoka hizi siku miezi miwili labda alienda kushughulikia hilo tatizo, lakini aliondoka yuko vizuri, pia akarudi yuko vizuri. Kwa kweli hakuwa na dalili yoyote kwamba labda amedhoofika au dalili yoyote kwamba amekuwa tofauti jinsi ya muonekano wake. Akawa ni mtu tu ambaye yuko sawa kama kawaida.
Sawa. Memory akipoteza anakuweje yani?
Dadangu akipoteza memory kiukweli mwenyewe unaweza ukamkataa. Unaweza ukamkataa kwa kweli. Anaweza kwamba labda umeingia ulikuwa unaongea naye. Ya, ukiongea naye alafu ukaja ukatoka, mfano ukakutana naye saa 2 asubuhi mkasalimiana, ukarudi tena saa 3, mfano ukatoka kidogo hata nusu saa, ukirudi kidogo anaweza kukuambia nani akakusalimia tena. Na hata ukimuuliza mbona unasalimia tena mara mbili, Kasema tumeonana na mimi saa ngapi? Unajua? Ya, hicho kitu ndo waga kinamsumbua. Kwa hiyo ina maana sio hata kusalimia tu, unakuta anaweza kuweka hata kitu sehemu, alafu then akakitafuta kweli, alafu baadaye unakuta ndo yeye alikiweka, alafu kiko pale pale, lakini unakuta memory yake jinsi ambayo ilivyo. Kwa hiyo ina maana kusahau kwake, mimi naona hiyo sio ugonjwa. Mimi sijui niseme labda ni mazingira fulani ambayo, kwa sababu kwa historia hakuzaliwa hivyo. Lakini naona labda ni mazingira fulani ambayo amepitia, au labda binadamu si unajua hawapendi vitu vya mtu, maana dadangu naye waga anajishughulisha na vitu vingi vingi vizuri. Kwa hiyo maana unakuta labda binadamu wanafanya vile mradi wamharibie tu ile memory yake, ili mradi vitu vingine visiende sawa. Yes, kwa hiyo ni mtu wa kusahau kweli. Ina maana anaweza mkapanga hata kitu lakini yeye akapitiliza, alafu mwisho wa siku kumwambia anakuwa yeye kama vile umemwamsha tena usingizini. Yes.
Sawa. Katika historia ya dadako alishawahi kupotea?
Dadangu kiukweli na babangu alisemaga zamani, lakini kipindi wakati mdogo, maana si unaona sasa hivi ni mkubwa, kipindi mdogo, kipindi wakati machungani, kwa sababu sisi tulitoka kijijini tukaja huko Dar es Salaam. Kwa hiyo kipindi wakati mdogo alishakupotea, lakini kupotea alipotea 1 week. Sasa 1 week yenyewe, lakini akaja kukutwa kwa shangazi. Yes, kwa hiyo nyumbani pale alipotea bila taarifa, na maana tunavyozungumza akaenda kijiji kingine mbali sana. Kwa hiyo hata baadaye kuja kuuliza amefika fikaje huko, ikawa ni story ndefu hivyo, lakini tukasema labda alipelekwa na mtu na nini, lakini kwamba yeye alipoteaga kipindi cha nyuma sana, lakini ndani ya siku chache na akapatikana kwa shangazi. Yes.
Sawa. Anaishi Chanika, amekutwa huku. Labda wewe ukiwasiliana na ndugu ambao sasa wengine ambao wanakaa nao, kwa sababu wewe unaishi Mwananyamala na familia yako, umejaribu kuwasiliana na ndugu wengine wa karibu, wanadai usiku walikuwa wapi?
Kiukweli nilivyopigiwa simu, ndio maana simu ya kwanza kabisa nilivyopigiwa kwa hili tukio la huku, maana ni mbali sana, kama wanasema kutoka Chanika mpaka huku ndugu yangu ni mbali sana. Lakini nikamcheki ndugu yake mmoja ambao ni ndugu wa, yaani kama rafiki yake, ina maana ambao wanaishi pamoja kule. Kaniambia dada yako toka jana hajaonekana nyumbani. Yes, toka jana hajaonekana nyumbani, lakini kwa sababu ana biashara zake, mimi nikahisi labda alikuwa kwenye biashara zake. Kwa hiyo hata hivyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza siwezi nikajua, yaani siwezi nikasema kabisa alikuwa eti kanasa huku na hivi, lakini kwamba mimi mpaka sasa hivi imani yangu inaniagiza kwamba alikuwa yuko kwenye mihangaiko yake kwenye biashara zake. Yes.
Kama ndugu, mpango wenu ni upi?
Aise, kama ndugu, kwa hili tukio lilotokea hapa, cha kwanza sasa hivi kwa sababu ndio hivyo tayari imeshafika hapa, na kama hivyo hayupo ashachukuliwa ameenda polisi kule. Kwa hiyo hapa ina maana nikitoka hapa eneo la tukio hapa, kwa hiyo ndo tukajaribu kukaa ili mradi tuone jinsi gani ya kufanya, kwa sababu kwanza hili tukio limeleta taharuki, alafu then limeleta dosari ndani ya familia. Alafu kwa sababu mimi hata nikibisha sana, tayari umati, tayari raia, tayari watu wote wameshaona tukio, unaona? Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kubisha sana kuhusu hilo swala. Sasa cha kufanya, tukirudi nyumbani sasa hivi tuanze kukaa ili mradi tujue tutafanya nini. Alafu yeye pia ana maana tukienda polisi tujue inakuwaje, ili mradi akitoka tumkalishe chini tuone jinsi gani imekuwa hivi, hii nini imekuwa. Yeah, maana imekuwa ni shida sana hii. Hii tatizo sidhani kama lingekuwa limetokea. Yaani sidhani kama litakuwa hivyo. Yaani nimeumia sana binafsi, mimi sijapenda. Sijapenda.
Ukiachana na dadako kuwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu, hana tatizo lolote la akili?
Hana tatizo lolote la akili. Dadangu yuko vizuri tu. Hana tatizo lolote, yani yuko vizuri. Ndio nakwambia anapambana, anapambana sana. Anapambana, yuko vizuri. Yaani dadangu ni mchapakazi sana. Hanaga masuala mengi mengi. Hana swala lingine kabisa zaidi ya hilo la kumbukumbu. Tena kumbukumbu yenyewe unakuta anaweza akata kwa mwezi ndio likatokea, kwa mwezi likatokea. Yaani mtu ambao tu yuko sawa yani. Ndio maana hata ile swala la kusema amenasa huko, yani mimi naona kama mjiza tu. Sasa kama muujiza fulani tu.
Sawa. Labda huenda labda ni mtu ambaye anajihusisha kwenda kwa waganga, kuwa na tabia kwenda kwa waganga wa kienyeji.
Mimi dadangu siwezi kumsemea uongo. Dadangu anaga masuala ya waganga. Unajua mtu wa kwenda kwa waganga anaonekana. Unajua mtu wa kwenda kwa waganga hata kama ukikutana naye, hata ukienda ndani kwake lazima kuna vitu utavihisi, unajua? Lazima kuna vitu utaviona. Na lazima tu hata mafuta yake, hata sijui nini. Wengine wangapi wananukiaga mzee wangu, nashangaa hata kwenye mmepanda daladala unashangaa mtu anaingia kama vile limeingia joka. Ananukia nukia mambo fulani fulani. Kwa hiyo lakini dadangu waga anaga mambo. Yeye dadangu waga yuko vizuri tu, yani nakwambia ni mcha Mungu kweli. Ya, muda wote yani hapa kwa sababu sijamuona amenaswa, alikuwa amevaaje, sio alikuwa na nguo, sio alikuwa hana. Ila kiukweli dadangu shungi mwendo wa, yani mwendo wa ngiri meno wazi. Serious bwana.
Alitaka kupigwa. Kuna baadhi ya raia walikuwa wanataka wamrushie mawe wampige, lakini kuna wananchi ambao wana Wana moyo mzuri, lakini pia mama ambaye alikuwa amemkamata kwenye nyumba yake pia alizuia watu kumpiga. Una lipi la kuambia watu ambao wamemsaidia dadako?
I say, ni kama imefikia huko kwa kweli mimi niwashukuru sana hao watu. Japo sijawakuta ila niwashukuru hao watu kwa sababu gani? Hata angepigwa angeuawa, mimi sikufichi, ina maana ingekuwa ni mengine mengine. Sasa kwa hiyo kama wamemsaidia mimi nishukuru Mungu kwa sababu kwa uhai wake pia na pia kwa familia yetu, kwa sababu ingekuwa sio tatizo la kwenda polisi, ingekuwa tatizo la kwenda Muhimbili, kwenda wapi sasa hivi, kwenda hivyo, unajua. Kwa hiyo mimi niwashukuru raia wote kwa sababu na imani unaambiwa usichukue nguvu mkononi, wamefanya haki, wametenda haki kwamba kumsaidia na pia polisi wakaja kumchukua. Hiyo ndio Africanacity ambayo inatakiwa, kwa sababu ukichukua nguvu mkononi pia naye mengine yanangetokea. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na nimshukuru sana Mungu kwa sababu ndio hivyo hajadhurika, japo ndio hilo tatizo mimi sikufichi limenikera sana. Kama familia, kama kaka, lazima tukae chini tulizungumze, kwa sababu tayari imekaa taswira imekuwa ni mbaya sana. Huwezi ukanasa kijinga jinga, lakini hata kunasa kwenyewe mimi sijawahi kusikia popote, ndo mara ya kwanza leo first. Sasa kiukweli imenitouch sana mwanangu. Yeah.
Pole sana.
Mimi nashukuru sana ndugu. Yaani hata wenyewe nilivyopigiwa simu nakuja hapa watu wanishangaa shangaa. Mpaka wenyewe mimi mwenyewe wananiita mchawi tayari hapa. Na usiwasikia kina mama wanaongea. Yaani ndio ndugu yake mchawi. Sasa hii naye ni fujo, ni mbaya, inanitia unyonge. Sasa natoka hapa natembea kama hivyo watu wanaona ndugu yake na mchawi. Familia nzima sasa tuna aniacha rafiki yangu hata.
Pole sana.
Nashukuru mwanangu, asante sana. Ngoja tujaribu niende polisi hapa tuone jinsi gani ya kufanya. Lakini kama ni kweli, lakini sio kweli.